Ladies and gentlemen, we are just waiting. By unanimous decision in the red corner, Ibrahim Class.
Ladies and gentlemen,
Kashmiri,
Kashmiri, wewe fanya set yako.
Of course, this is one of the match that was very, very, very promising and very, very anticipated and all that, ambayo ilikuwa inafanyika baina ya Ibrahim Class pamoja na
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza fresh, ni salama. Mashabiki mmeona kazi niliyofanya. Nahisi labda mnaweza kusema nakabebwa, sijabebwa. Nimefanya zoezi vizuri.
Mpinzani wako amelalamika pale ulingoni, pengine unaona ni kwa sababu gani?
Alikuwa kashachoka na ndio maana akaacha gamshiti kule kwa kocha yake asimvalishe, kwa sababu kwa pumzi ishakata tayari. Kwa hiyo ikabidi gamshiti aache. Kwa hiyo alipokuja pale hii inakuwa ni tatizo, ni kwa nini? Inabidi refa alifari kaka nini kashindwa nini, yani mtovu wa nidhamu. Inabidi refa amkate point.
Watanzania wanategemea sasa hivi kwenye pambano lingine angalau uje na KO. Unajipangaje?
Watarajie hiyo. Ile yenyewe kwa nishapangilia hivyo, lakini kwa sababu kaja na ujanja kashaniangalia, akawa anainama sana. Na mimi kwa sija mchezaji sio wa kuinama, alikuwa mchezo kwa kusimama, lakini shangaa mshanga kainama, nikajua kabisa atakuja atapiga kipigo kibaya. Ndio maana train kuinama inama. Lakini yeye sio gesi, akijaribika kitu, ushindi tumeshindwa Tanzania, tumepeperusha bendera, tuko pamoja, tuendelee kuombeana dua na support kila siku iendelee.